Habari gani wanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na WCB.
Members.
Tuko na WCB members
Na wahusika na mhusika mkuu, Bosi wa Amoni Simba Chibude.
na bosi wao. Watu tunamuita mhusika mkuu au boss.
Boss. Huyu ni boss, najua kina Sallam SK Babu Tale nani H Baba nakwambia manager gani ambaye sio na ofisi? Wewe ni manager au unamenejiwa? Kwamba anafanyaje?
Kwamba unasimamia wasanii au unasimamiwa?
Au anasema Kwa maana yake bosi anabaki Diamond kwa sababu yeye ana ofisi yake. Kwamba unatakiwa unaweza kaenda ukamkuta ofisini pale studio, hapo ndo ofisini kwake.
Kwani kina Sallam SK hawana ofisi kweli?
Si ndo nani H Baba alisema kwamba yeye ni manager ambaye asiyokuwa na ofisi. Sijajua, huenda labda hana ofisi ile, yani yeye kama yeye unaweza kwenda ofisini ukafika kuongea naye.
Labda nyumbani kwake eti.
Labda nyumbani kwake ndo ofisini kwake. Lakini huwezi jua, lakini ya H Baba.
Lakini huenda anayo.
La huwezi jua kwa sababu sio kila kitu lazima atangaze kwamba nina ofisi bana, mimi si ofisi yangu iko sehemu fulani.
Lakini
Au Harmonize alimwambia H Baba kwamba hana ofisi yule. Mimi si nimekaa pale. Ukiona hivyo H Baba anaandika kwa kujiamini, ujue kuna mtu amempa nanili, yani details zote za kwamba yeye jamaa hana ofisi, yani manager gani hana ofisi.
Detail.
Watu tupo naye tu yani kishikaji.
Bwana, tuko na Diamond Platnumz bwana hapa ameweza ila WCB. Juma Lokole. Diamond ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram shows ambazo ataenda kuzifanya mwezi Aprili.
Okay.
Kuanzia Machi mpaka Aprili. Sasa hapa naona Machi 6 atakuwa Addis Ababa Ethiopia. Lakini Aprili 3 atakuwa Burkina Faso, Aprili 4 atakuwa Burkina Faso. Kuna majina hapa vituo tofauti tofauti, lakini mimi vigumu kuvisoma hivi.
Miji tofauti tofauti. Ya hatari umeona?
Lakini tarehe 9 Aprili atakuwa Ivory Coast huko. Alafu akamaliza pale akasema kwamba Diamond Platnumz live, kwamba Diamond Platnumz live, hizo ni hashtag. Alafu hashtag Simba in Ethiopia, alafu hashtag Simba in Ivory Coast, hashtag Simba in Burkina Faso. Unaona? Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole ndo akawa mtu wa kwanza kabisa akaja kutoa neno.
Kuja kutoa neno.
Sasa ile neno lake manake ni dongo kwa upande wa pili.
Kweli.
Amekuja na kusema kwamba piga kazi bosi, kuna wasanii hawajawahi kupata show za nje toka wametoka WCB.
Kwa manake unakuja unajua anayepondwa hapo ni Chimavoko au nani?
Maana yake Wasanii wawili eti? Maana yake kuanzia wawili.
Waliotoka WCB kuanzia wawili. Kuna wasanii toka wametoka WCB hawajawahi kupata show za nje.
Wa kwanza Rich Mavoko, akaanzia akatoka nani yule mwingine?
Ni Chimavoko nani
Yule ambaye Diamond alisema kwamba yeye alikuwa anatakiwa awe fashionista.
yule nani Q-boy Msafi, Harmonize.
Q-Boy Msafi, alafu akafuatia Harmonize, Konde Boy Mjeshi.
Wale wote hakuna ambaye alishawahi kupata show ya nje. Lakini hapo mlengo mkuu ni Harmonize. Yaani hapa ukipepesa macho nini tukiacha.
Lakini ameandika wasanii.
Lakini hapo anayekutana lengwa.
Kwa sababu Rich Mavoko haongelewagi.
Yaani hamna anayemwongelea mabaya.
Q-Boy Msafi. Q-Boy kweli watu washagawahi kumzungumzia vibaya?
Ya kwa sidhani. Mshikaji yupo kwanza, yupo kimya kwanza. Alafu unajua kuna kipindi fulani alikuwa anafanya interview anasema kwamba anajutia kutoka Wasafi. Alikuwa yani mwenyewe anajilaumu, da ningejua tu nisingefanyaje, nisingetoka, lakini ndio hivyo ishakuwa.
Sige Kwa sivyo anawapelekesha mpaka madongo haya ni Konde Boy Mjeshi.
Harmonize mjeshi. Kwamba watu hawalali kwa sababu yake.
Jeshi wa mtu mmoja.
Kwa Juma Lokole anakuambia kuna watu toka wametoka WCB, kuna wasanii hajawahi kupata hata show ya nje hata moja.
Wasanii.
Lakini yani kwa sababu tu uko
Lakini Chibaba alisema kwa alafu nchi za nje, nje ya nchi, nje ya nchi si hata Uganda.
hata Kenya hapo si au hizi ni nchi jirani.
Nchi za nje bado.
Nchi za nje, kwa sababu hata hiyo Ethiopia tu ni East Africa tu hapo juu tu, yani hapo juu ya Kenya tu hapo juu unafika kwa majirani.
Kwa manake nanili Harmonize ashawahi kwenda kupiga show Uganda.
Kipindi kile alikuwa na H Baba walikuwa Uganda walipiga show.
Uganda. Nje ya nchi, nje ya nchi.
Sasa nini sasa Juma Lokole?
Watu wanataka wapande Addis Ababa
Hawana sasa mara au wanataka mara au mara kwa mara, yani wanataka au kwamba kama Monde zile show alionyesha kwamba mara atakuwa wapi.
au Ivory Coast.
Mwaka jana pia kipindi cha corona, lakini alikuwa na show, alienda si wapi kule, ilikuwa ni Malawi, alienda Malawi, alikuwa na mashow, alikuwa na show tofauti tofauti.
Alikuwa na mashow mengi sana.
Na mwaka huu tena
Alafu nanili H Baba alisema kwamba Harmonize pia alikuwa na show nyingi sana za nje.
Alikuwa na show nyingi sipo tu corona ili
Na alikuwa anasema kwamba yani msanii wa kwanza aliyekuwa anaongoza kwa show nyingi alikuwa ni Harmonize, alafu wa pili anafuata H Baba. Alafu ndo Diamond sasa.
Kwa maana yake H Baba alikuwa anafuta kwenye mgongo wa Harmonize.
Wa Harmonize.
Yaani Harmonize labda angekuwa akienda sehemu anaenda naye, ila kuna show zingine alikuwa anaenda peke yake. Kwa hiyo unajikuta anakuwa wa pili kwenye show.
Huenda. Sasa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema, "Hey, mnamtukana leo Mavoko." Naona watu wanavyokimbia.
Kama wanamtukana Mavoko.
Kwa sababu kwamba mbona unateseka Juma, tulia dawa ikuingie. Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha uchokozi bwana. Kwa sababu unasema kwamba Juma Lokole acha maneno ya kitoto, wewe jitu zima hovyo. Kwa sababu kwamba wewe ushawahi fanya show wapi? Acha kumsema mtu aliyekuzidi kimaendeleo. Kwamba utaendelea kuwa chawa wa mtu mpaka ufe.
Kama utaendelea kuwa chini ya mtu, lakini si shabiki, anamshabikia msanii wake. Na kila mtu aga ana mtu wake ambaye anamkubali, anampenda, anatamani afanye naye, yani mwanzo mwisho awe naye, amsifie, afanyeje. Kwa hiyo Juma Lokole ndo anafanya hivyo. Kwa hiyo tusimshangae.
Mama Diamond anasema Juma Lokole ni chawa wake mkuu.
Chawa. Kama Baba Levo ni chawa Mondi, basi Juma Lokole ni chawa kwa Mama Dangote mkuu. Anafuata kila sehemu, anamwandama. Ni hatari.
Mkuu.
Yes, lakini kwa chawa sio deal.
Sio dili. Sio chawa tu ananunulia magari.
Siku hizi machawa siku hizi wanapata kipunga.
Kwa hiyo anasema kwamba sio dili.
Inategemea sana mtu. Tueleke nani Baba wanamwambia kwamba wewe ni chawa Harmonize, hatuoni kitu chochote. Kwambia kwamba ununuliwi si upewi kitu chochote cha maana cha kueleweka.
Au mnunuli gari.
Lakini nakwambia mimi nini sasa nipe magari? Mimi magari nayo. Anipe nini sasa mnachokitaka? Na mimi sio chawa kiivo. Kwa hiyo machawa bana inategemea na sehemu.
Okay, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mavoko, kwamba huyu atakuwa ni Mavoko huyo. Huyu mwingine akasema kwamba we naye fyata mdomo lako, kwamba domo lako kubwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba we naye acha ufala bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hata umo WCB wapo ambao hawajawahi kufanya show za nje. Nano hiyo.
Usafi ukiangalia nani mle kuna Lava Lava hivi, Lava Lava shage sha kutoka nje ya nchi kweli?
Lava Oma nikulaga naenda.
Au sha? Okay. Ila mle karibia wote wanapata michomo.
Mbosso si ndo alisema mwaka ilikuwa ni mwaka juzi.
Mbosso anaenda.
Mwaka juzi, mwaka juzi, mwaka jana.
Mbosso alikuwa na show Kenya sima.
Achana na Kenya, yani ilikuwa ni mwaka juzi ambapo alisema kwamba alipiga show nchi za nje nyingi sana mpaka akanunua gari ambayo watu wakasema inafanana sijui na Tanasha, akajenga nyumba, akafanya nini, yani ni kwa sababu ya hizo show.
Ile Tanasha. Labda
Alifululiza na akupumzika.
labda tu labda nahisi kwa msanii mchanga Zuchu labda.
Zuchu.
Zuchu ndo bado. Hivi kama ashatoka nje ya nchi kweli tofauti.
Asa Kazuchu kana upepo hivi kweli.
Sasa hivi akija kupata mchongo itakuwa ni hatari sana kwa sababu sasa hivi naona si tu ni Zanzibar, Bongo, wapi nini.
Zikija kwanza mashow. Anasema si hata hivyo bado anajitrain ili kuzoea majukwaa.
Azoee jukwaa.
Ukienda kule
Usije ukadhalilika. Unaweza alafu unaanza kuimba vitu vya ovyo ovyo.
watu wametoa hela. Waende wakacheze sukari.
Alafu unapiga ovyo ovyo, inabidi uwe makini sana, uwe umeshakuwa mtaalamu.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.